Bwana asifiwe sana ndugu katika Kristo popote pale mlipo duniani kote, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aupae uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa, nipo Tanzania, Dar es Salaam. Namshukuru sana Mungu kwa neema hii aliyonipa tena siku ya leo kwa ajili ya kusema na watakatifu wake. Bwana amesisitiza sana juu ya somo hili nipate kuongea na watakatifu, maana watakatifu shetani ameinuka na kukamata maarifa walionayo ili kusudi aweze kuwadondosha. Bwana asifiwe sana. Kumbuka neno la Mungu linasema, mtakatifu wa Mungu, ili umshinde shetani kuna vitu kama vitatu vinahitajika ambavyo unaweza ukavitumia kwa ajili ya kumshinda shetani. Cha kwanza ni kulitii neno la Mungu, na cha pili ni neno lenyewe likae ndani yako, na cha tatu ni maarifa. Maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe sana. Nami Bwana amenipa kibali siku ya leo nipate kuongelea juu ya maarifa, juu ya jambo ambalo Bwana amekusudia niliongelee siku ya leo. Leo tutaongelea jambo ambalo ni kuchukia. Bwana asifiwe sana. Kuchukia. Watakatifu wa Mungu, shetani amekamata engo hii ya maarifa ndani ya maisha yao, wapate kuchukiana wao kwa wao. Bwana asifiwe sana. Mwingine amchukie mwingine kwa sababu tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Sasa nitaenda kusoma maandiko kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 9. Bwana asifiwe. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 unasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye achukia ndugu yake yu gizani hata sasa. Bwana asifiwe sana. Yeyote anayesema kuwa yuko nuruni na anamchukia ndugu yake yuko gizani hata sasa. Bwana asifiwe sana. Huu ni mtego wa Mungu, watakatifu wa Mungu popote pale mlipo duniani. Bwana asifiwe. Hapa naongea na wana wa Mungu, naongea na watakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe mtakatifu wa Mungu unayesema kuwa uko nuruni, unaona viashiria vingi vya kuwa wewe uko nuruni, lakini kama unamchukia ndugu yako, neno la Mungu linasema upo gizani hata sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huko kujiona wewe uko nuruni ni mbinu ya shetani ya kuaminishe kwa vipawa kalama ulizonazo kuwa wewe uko kwenye nuru, lakini ukasahau neno la Mungu la kumpenda ndugu yako. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Bwana asifiwe sana. Na ukamchukia ndugu yako kwa sababu yoyote ile. Bwana asifiwe. Wewe uko gizani hata sasa. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea mstari wa 10 unasema, yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Yeye anayempenda ndugu yake anakaa katika nuru, wala ndani yake hakuna kikwazo. Wewe ambaye unamchukia ndugu yako, ndani yako kumejaa vikwazo na wewe uko gizani hata sasa, kama neno la Mungu linavyosema. Lakini mtu anayempenda ndugu yake, ninapoongelea ndugu hapa, siongelei ndugu uliyezaliwa naye tumbo moja, naongelea ndugu aliyezaliwa kama katika roho, kama wewe uliyezaliwa katika roho. Bwana asifiwe sana. Maana sisi ni wana wa ufalme, tumezaliwa kwa mara ya pili kwenye ufalme wa Mungu, tumezaliwa katika roho, maana Mungu wetu ni roho. Bwana asifiwe sana. Naongelea ndugu wa imani, naongelea ndugu mwokovu mwenzako, mtumishi mwenzako, mjakazi mwenzako, unaishi naye vipi? Bwana asifiwe sana. Mbali yeye ampendaye ndugu yake yu nuruni, yuko nuruni. Bwana asifiwe. Wala vikwazo havimo ndani yake. Lakini yeye anayemchukia ndugu yake huyo yuko gizani hata sasa. Bwana asifiwe sana. Kama unamchukia ndugu yako, muda huu unaposikia sauti hii, tambua wewe uko gizani. Kwa hiyo Mungu anakuita, maana pendo la Mungu ni kubwa. Mungu ni mwenye rehema, anaita umrudi. Bwana asifiwe sana.
Ukatubu hiyo dhambi ya kumchukia ndugu yako ili urudi nuruni, usikae gizani kwa kujiaminisha kwa vitu ambavyo wewe unaviona kwako vipo, ukajua kuwa uko nuruni. Bwana asifiwe sana. Ninasoma maandiko kutoka sura ya 2 mstari wa 11. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena amekwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho yake. Bwana asifiwe sana. Mtu yoyote mtakatifu wa Mungu anayemchukia ndugu yake, huyu ameenda katika giza, maana ameiacha njia ya kweli na ameenda njia ya upotovu. Bwana asifiwe sana. Na huyu mtu yuko katika giza. Bwana asifiwe. Tena amekwenda katika giza, wala hajui aendako. Bwana asifiwe. Ungekuwa unajua uendako kwa hicho kitendo cha kumchukia ndugu yako, usingekuwa unaiendea hiyo njia. Bwana asifiwe. Maana giza limekupofusha macho yako. Giza limepofusha macho yako. Hasira imekupofusha macho yako, hivyo hujui uendako. Hivyo ukisikia sauti hii, ni vyema ukatambua kuwa Mungu anakuita, Yesu Kristo anakuita urudi kwenye njia sahihi. Bwana asifiwe. Urudi nuruni, maana wewe ni mwana wa ufalme. Hauwezi ukakaa na chuki ndani yako. Hauwezi ukamchukia ndugu yako, maana kufanya hivyo ni kuvunja amri ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amri ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Je, huyo ndugu yako unayemchukia angali mnasali pamoja, mnashare mwili moja, mmeshare ubatizo moja? Bwana asifiwe sana. Unajisikiaje wewe shauku hiyo hali ya kumchukia mwenzako unaendeshwa na nani? Ni roho gani anayekutuma ukachukie ndugu yako? Bwana asifiwe sana. Hadi ukamtolea maneno machafu, ukamchafua kwa mwingine. Unaenda unamsema kwa watumishi wengine vitu ambavyo hajawahi kuvitenda. Hiyo chuki inakupeleka gizani. Bwana asifiwe sana. Inakupeleka gizani na imekupofusha macho yako. Tengeneza leo, urudi kwenye njia sahihi, urudi nuruni, ili usiweze ukapotea na ukapata hukumu siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Maana neema ya Mungu ni kubwa sana. Angali bado unapotea, lakini Mungu bado anakuita urudi. Bwana asifiwe sana. Twende Yohana wa kwanza hapo hapo sura ya 3 mstari wa 15. Bwana asifiwe. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kila amchukiaye ndugu yake, kila amchukiaye ndugu yake huyo ni muuaji. Bwana asifiwe sana. Nanyi mnajua kuwa muuaji hana sehemu katika uzima wa milele. Bwana asifiwe. Muuaji hana sehemu katika uzima wa milele. Hivyo hiyo shauku au hiyo hali ya kuchukia ndugu yako itakufanya ikukoseshe uzima wa milele, na kwa Mungu wewe unahesabika kama muuaji. Bwana asifiwe. Shetani anawapa watu kulizoea neno. Shetani anawapa watu kumzoea Mungu. Kwa vile anaona anatumika na Mungu kwa vipawa vikubwa, kwa vile unaona unaonekana kama wewe ni tegemezi kanisani kwa vipawa, kufundisha, wewe ni mchungaji, wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mtu yoyote wa nafasi yoyote ile, ukajihesabia haki kwa nafasi yako, lakini ukatumia haki hiyo hiyo kuvunja sheria ya Mungu, basi wewe umeenda gizani. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuwa umetembea katika njia ya giza, na njia hiyo inakupeleka sehemu ambayo hauijui ni sehemu gani, maana umepofushwa macho. Bwana asifiwe sana. Mtu anayemchukia ndugu yake huyo ni muuaji. Bwana asifiwe. Nani mwajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Ukiendelea kuchukia ndugu yako, wewe unahesabika kuwa muuaji mbele za Mungu.
Na muuaji hana sehemu katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Twende sura ya 4, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Bwana asifiwe. Mstari wa 20 unasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Bwana asifiwe sana. Sikiliza neno la Mungu, mtakatifu wa Mungu. Mtu yoyote akisema nampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake, neno la Mungu linasema huyo ni muongo. Sisi tunamchunguza mtu kadri na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama ukitaka uniaminishe kuwa wewe unampenda Mungu, lakini kama unamchukia ndugu yako, wewe nitakuona ni muongo mbele yangu, maana mimi nashika neno nililopewa na Mungu, ndiyo mwongozo wangu. Bwana asifiwe sana. Watakatifu watakuona wewe ni mwongo na Mungu anaona wewe ni mwongo, maana neno la Mungu liko ndani yao. Haijalishi kuna watu wako chini yako, lakini ukitenda mambo kama na haya, Bwana asifiwe. Kila anayelijua neno atajua umepotoka, maana huyu anaye Roho wa Mungu ndani yake, anayemkumbusha na kumfundisha yote. Bwana asifiwe sana. Kila anayesema nampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake, huyo ni mwongo. Hili ni neno la Bwana, sio maneno yangu. Kwa hiyo kama unamchukia ndugu yako, tengeneza, tengeneza leo. Piga goti, omba rehema mbele za Mungu, na mtu uliyemkosea ukamwombe rehema ili ubaki nuruni. Usije ukawa unatembea unajua kuwa uko nuruni, kumbe unatembea kwenye njia ya giza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nawasihi sana watakatifu wa Mungu. Shetani anatumia maarifa kumwangusha mtakatifu wa Mungu. Shetani anatumia neno. Shetani anaangalia kama utii wa neno umekosekana ndani yako ili akuangushe wewe. Naongelea kuhusu maarifa hapa. Naongea na watakatifu ambayo fikra zao si fikra za watu wa dunia. Akili yao si akili ya watu wa dunia. Kufikiri kwao si kufikiri kwa watu wa dunia. Bwana asifiwe sana. Naongea kama na watu timamu, na watu wenye akili timamu. Hali hili neno unapaswa kulijua, unapaswa kulitambua. Maana mwisho wa siku unaweza ukakosa mbingu kwa kujitabisha kote, kwa kujinyima kote, lakini ukawa una chuki ndani yako ya kumchukia mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unamchukia ndugu yako kwa kesi yoyote ile. Maana kama amefanya kosa, muonye. Huo ndo upendo. Muonye ndugu yangu, tengeneza hili, alafu kisha ondoa sumu ndani yako, ondoa ile hali ya kumchukia ndani yako, maana tayari ushatenda kazi ambayo ilikupasa kuitenda. Muonye jirani yako asije akakukosesha. Muonyane ninyi kwa ninyi, muungame ninyi kwa ninyi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huna kibali cha kumchukia ndugu yako, ila una kibali cha kumuonya ndugu yako kama amekosea, anatengeneza. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5 mstari wa 22. Bwana asifiwe. Mstari wa 22, neno la Mungu linasema, bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Kila mtu anayemwonea ndugu yake hasira, neno la Mungu linasema inampasa hukumu. Kwa hiyo kama wewe una hasira na ndugu yako wa kiimani, unajua huyu amezaliwa katika roho, mmeshare ubatizo moja, mna roho moja. Bwana asifiwe sana. Mna vipawa ambavyo vyote vinatoka kwa Roho Mtakatifu, ukamchukia, ukamwonea hasira, wewe unastahili hukumu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema unastahili hukumu. Na mtu akimsholea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu, katika kila kitu unachokitenda, angalia neno linasemaje. Maana sisi msingi wetu ni neno, njia yetu iko kwenye neno. Bwana asifiwe sana. Tunamshinda shetani kwa maarifa, ama maarifa hayo yanatokana na neno la Mungu. Ukisoma maandiko, Yesu alipochukuliwa na Roho kwenda jangwani, Akajaribiwe na shetani. Kila shetani majaribu yote ambayo alikuwa anamjaribu Mungu, alikuwa anamjaribu Yesu Kristo. Yesu alikuwa anamwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unaweza ukamshinda shetani kwa kila jaribu linalokuja mbele yako kuwa imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Hauwezi ukamshinda shetani kwa kujivunia kipawa. Hauwezi ukamshinda shetani kwa kujivunia kalama. Hauwezi ukamshinda shetani kwa position ulionayo katika huduma. Unamshinda shetani kwa maarifa itokanayo na neno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana ametaka ujumbe huu uwafikie watakatifu wa Mungu. Kuna jumbe nyingi Bwana ambazo anataka zifike, lakini Bwana amekusudia uanze ujumbe huu ili watakatifu wa Mungu mkae mkijua neno la Mungu hailizoeleki. Sio kwamba unapofanya kazi ya Mungu unalizoea neno la Mungu, unamzoea Mungu kwamba wewe unaweza ukatenda chochote ndani ya utakatifu kwa kuvunja neno la Mungu. Haijalishi unatenda nini, lakini ukivunja neno la Mungu unahesabika kuwa na hatia. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana ambao neema ya Bwana imewafikia ili somo hili mkalisikiliza. Mungu awabariki sana, na ninaomba sana, kama ndugu na chuki na ndugu yako, katengeneze na ndugu yako. Piga simu, mjulishe, mtafute, tengeneza na ndugu yako, kisha piga goti umwombe Mungu rehema, naye atakurehemu, maana Mungu ni mwingi wa rehema. Usikae na chuki wala usikae na hasira kwa ajili ya ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.